Bilionea alikuwa amezama katika mawazo wakati alipomwona msichana mdogo akilia mitaani. Shingoni mwake kulikuwa na mkufu wake uliopotea muda mrefu uliokuwa umepotea kwa miaka mingi. Alimkimbilia akimnyoshea kidole kwa mikono iliyotetemeka. "Umeupata wapi huu?" Msichana huyo Vera aliukumbatia kwa nguvu. "Usiuguse. Huu ni mkufu wa baba yangu." Bilionea huyo aliganda. Kifua chake kilikaza. Ulimwengu wake wote ulisimama. Mkufu wa baba? Mtoto huyo alikuwa nani? Na alimaliziaje na kitu ambacho kilikuwa chake pekee? Endelea kufuatilia na ufurahie hadithi hii yenye nguvu, iliyojaa mashaka ambayo itakuweka ukingoni mwa kiti chako hadi mwisho kabisa. Isabella alikuwa binti mrembo mwenye moyo mwema. Aliishi katika chumba kidogo na rafiki yake bora, Esther. Maisha hayakuwa rahisi kwao. Isabella hakuwa na kazi nzuri na wakati mwingine alilala bila chakula. Lakini hakuwahi kukata tamaa. Alisema kila wakati, siku moja hadithi yangu itabadilika. Siku moja nzuri ya asubuhi, Isabella aliamka mapema na kutabasamu. Alikuwa na usaili katika hoteli. Esther alimkumbatia na kumwombea. "Nenda uangaze Isabella. Najua utapata kazi hii." Isabella alivaa nguo zake bora na akaenda hotelini. Baada ya maswali mengi, aliambiwa, "Hongera, umepata kazi." Isabella alipiga kelele kwa furaha baada ya miezi mingi ya mapambano na kukata tamaa na kumkumbatia Esther alipofika nyumbani. Usiku huo Esther alifurahia sana kwa Isabella kiasi kwamba aliamua waende kusherehekea. "Twende klabu usiku wa leo," alisema, kwa ajili ya kujifurahisha tu. Isabella hakutaka kwenda mwanzoni, lakini Esther alimsihi. "Usiku mmoja tu, unastahili." Isabella alikubali. Walivaa nguo na kwenda kwenye klabu maarufu jijini. Muziki wa sauti kubwa, taa za kucheza, watu wakicheka. Ilikuwa kama ulimwengu mwingine. Usiku huo huo, katika sehemu nyingine ya jiji, Kelvin, milionea wa miaka 33, aliketi peke yake kwenye gari lake na machozi machoni mwake. Alikuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa, tajiri, mwenye heshima na mtanashati. Lakini moyo wake ulikuwa umevunjika. Alikuwa ametekwa na mtu aliyemwamini zaidi, mshirika wake wa biashara. Mwanamume huyo alikuwa ameiba pesa za kampuni na kukimbia, akimwacha Kelvin akabiliane na uharibifu huo. Kelvin alijisikia amepotea. Aliendesha gari hadi klabu na kuanza kunywa pombe sana, akitarajia kusahau maumivu. Wanaume wake baadaye walimsaidia kupanda gorofa hadi chumba chake cha faragha katika hoteli iliyokuwa juu ya klabu. Hakuweza kutembea kwa shida. Macho yake yalikuwa mekundu, mawazo yake yalikuwa mazito. Nyuma kwenye klabu, Isabella alivaa mavazi rahisi nyeusi. Alionekana wa kawaida na mrembo, lakini hivi karibuni mwili wake ulianza kuhisi dhaifu. Alikuwa amechukua dawa kali mapema kwa maumivu yake ya kichwa na sasa ilikuwa inamfanya awe na usingizi. Aligusa mkono wa Esther na kusema, "Ninahitaji kulala. Najisikia kizunguzungu." Alipanda ngazi kimya kimya, akitafuta mahali pa kupumzikia. Aliona mlango wa chumba cha hoteli umeachwa wazi nusu. Ilikuwa kimya na giza ndani. Isabella aliingia polepole, akalala kitandani na akafumba macho. Usingizi ulimchukua haraka. Hakujua ilikuwa chumba cha Kelvin. Dakika chache baadaye, Kelvin aliingia chumbani kwake. Macho yake yalikuwa yamechoka. Hatua zake zilikuwa polepole. Alipomwona Isabella kitandani katika hali yake ya ulevi, alidhani alikuwa mtu ambaye rafiki yake alikuwa amempangia kumfariji. Hakusema chochote. Isabella hakusonga. Usiku huo katika kuchanganyikiwa, maumivu na udhaifu, walikuwa karibu. Asubuhi iliyofuata, Isabella aliamka polepole. Kichwa chake bado kilikuwa kinazunguka. Aliketi na kuangalia kote. Chumba kilikuwa kimya. Mwanamume aliyelala naye alikuwa ameenda. Aligusa mwili wake na kusimama haraka, akishtuka na kuchanganyikiwa. Macho yake yaliangukia kwenye mkufu mzuri wa dhahabu uliokuwa umelala kando ya mto. Aliuchukua na kuushikilia karibu. Ilionekana kuwa ghali. Ilikuwa na jina juu yake, K. Williams. Hakujua mtu huyo alikuwa nani, lakini kitu ndani yake kilimwambia auweke mkufu salama. Juu ya meza, aliona pia pesa fulani. Machozi yalimjaa machoni. "Nini kilitokea kwangu jana usiku?" Isabella alinong'ona. Alivaa haraka na kukimbilia nyumbani. Esther alikuwa tayari amehuzunika. "Isabella, umekuwa wapi? Nini kilitokea?" Isabella hakusema. Alimkumbatia Esther tu na kulia. Mwezi mmoja baadaye, Isabella alianza kuhisi dhaifu. Hakuweza kula sana.
Mwili wake ulijisikia ajabu. Esther aliona. Uko sawa? Esther aliuliza. Sijui, Isabella alisema na hofu machoni pake. Alienda kwenye kliniki iliyo karibu. Baada ya kufanya vipimo, nesi alirudi akitabasamu kwa upole. Hongera, wewe ni mjamzito wa mwezi mmoja. Isabella aliganda. Nini? Aliuliza, sauti yake ikitetemeka. Ndiyo, wewe ni mjamzito, nesi alisema tena. Isabella alifunika mdomo wake kwa mikono yake. Machozi yalitiririka usoni mwake. Alitembea nyumbani polepole. Alipoingia ndani, aliketi chini na kulia kama mtoto mchanga. Uso wake ulikuwa umefunikwa na machozi. Hakuweza kuacha kulia. Mwili wake wote ulitetemeka kwa nguvu. Nitakuwa na mtoto, Isabella alinong'ona tena na tena. Lakini nitamtunzaje mtoto huyu? Sijui hata baba ni nani, sijui hata jina lake. Sikuona uso wake. Aliweka mkono juu ya tumbo lake, bapa, na kutazama juu kwenye dari la zamani. Mungu, kwa nini mimi? Alilia. Sina pesa, sina wazazi, kazi hii ndogo tu niliyoianza. Kwa nini sasa? Kwa nini hivi? Mlango ulifunguliwa kwa upole. Alikuwa Esther. Alikuwa amenunua mkate na maharagwe kutoka duka la karibu. Lakini alipomwona Isabella akilia hivi, aliacha chakula. Isabella, nini kibaya? Unanitisha? Alimkimbilia. Isabella alimtazama, machozi bado yakitiririka. Mimi ni mjamzito, Esther. Mimi ni mjamzito, alisema. Sauti yake dhaifu kama mnong'ono. Macho ya Esther yalipanuka. Nini? Subiri, nini? Vipi? Isabella alielezea kila kitu polepole. Sherehe, klabu, usingizi, kuamka katika chumba cha ajabu, mkufu wa dhahabu na pesa alizopata. Alifungua begi lake na kutoa mkufu na pesa. Esther aliuangalia. Ulikuwa dhahabu, unaong'aa na ulikuwa na herufi K Williams juu yake. Esther alikuwa kimya kwa muda mrefu. Kisha akashika mkono wa Isabella. Sikiliza, tunahitaji kurudi kwenye klabu hiyo, Esther alisema kwa upole. Mtu fulani lazima ajue kitu, labda wafanyakazi, labda mtu aliona kitu usiku huo. Isabella alionekana hana uhakika. Unafikiri watakumbuka? Imekuwa mwezi mmoja tayari. Tunaweza kujaribu, Esther alisema kwa uthabiti. Hatutaketi hapa tukifanya chochote. Siku iliyofuata, Isabella na Esther walirudi kwenye klabu hiyo hiyo. Muziki haukuwa wa sauti kubwa wakati wa mchana. Taa zilikuwa zimezimwa. Wasafishaji tu na wafanyakazi wachache walikuwa karibu. Walimwendea meneja. Habari ya mchana bwana, Esther alisema kwa upole. Tafadhali tunahitaji msaada wako. Meneja aliinua macho yake. Mnataka nini? Rafiki yangu alikuwa hapa usiku mmoja karibu mwezi mmoja uliopita. Alikunywa kitu na akawa dhaifu sana. Aliishia katika chumba cha hoteli usiku huo na kitu kilitokea. Aliamka peke yake asubuhi iliyofuata na hakumbuki mwanamume huyo alikuwa nani. Meneja alikunja uso. Tunaona watu wengi kila usiku. Hatuwezi kukumbuka mtu mmoja. Esther alitoa mkufu kutoka kwenye begi la Isabella na kumwonyesha. Labda hii inaweza kusaidia. Aliacha hii nyuma. Umemwona mtu yeyote amevaa kitu kama hiki? Meneja aliuangalia kwa karibu, kisha akatikisa kichwa. Hapana, inaonekana ghali, lakini sijawahi kuiona. Samahani. Isabella alihisi moyo wake ukizama. Msafishaji mwingine alitembea karibu. Esther alimsimamisha. Tafadhali, unamkumbuka mwanamume aliyekodi hoteli usiku huo? Alikuja kuchelewa sana. Labda mlevi. Mwanamke huyo alikuna kichwa chake. Wanaume huja, siwezi kusema. Baadhi huenda hotelini baada ya kunywa, lakini sijui majina yao. Waliwauliza wafanyakazi wengine wawili, lakini hakuna aliye na majibu. Isabella na Esther walitoka kwenye klabu polepole. Isabella aliangalia chini, hatua zake zilikuwa nzito. Hakuna anayemjua, Isabella alinong'ona. Nifanye nini sasa? Esther alishika mkono wake. Usikate tamaa Isabella, tutapata njia nyingine. Walitembea kimya kimya kando ya barabara. Isabella aliweka mkono wake kwa upole juu ya tumbo lake. Simjui baba yako, alisema moyoni mwake. Lakini ninaahidi kukupenda, ninaahidi kukulinda. Nitamlea mtoto huyu peke yangu. Nitajaribu, nitafanya bora yangu. Mtoto huyu hakuomba kuja. Sio kosa la mtoto. Esther alihisi machozi machoni pake. Pia alimkumbatia Isabella kwa nguvu. Wewe ni hodari kuliko unavyofikiri, alinong'ona. Lakini niko hapa. Tutapita katika hili pamoja. Haijalishi nini. Usiku huo Isabella hakuweza kulala.
Aliendelea kufikiria, alifikiria mtoto akikua tumboni mwake. Nini angesema wakati mtoto angeuliza, baba yangu yuko wapi? Nini angefanya ikiwa watu wangemdhihaki? Lakini kitu kimoja alijua, hangeacha kamwe mtoto wake. Asubuhi iliyofuata, alienda kazini hotelini. Alisafisha vyumba, aliosha taulo, na aliwatabasamu wageni hata wakati moyo wake ulikuwa mzito. Hakuna aliyejua alichokuwa akipitia. Hakuna aliyeona maumivu ya kimya machoni pake. Lakini Isabella aliendelea. Mahali fulani mbali jijini, katika jumba kubwa, Kelvin aliketi katika ofisi yake. Aliangalia nafasi tupu mbele yake. Hakuwa na wazo kwamba alikuwa ameacha kipande cha zamani yake nyuma, mkufu wa dhahabu na mtoto anayekuwa katika tumbo la msichana maskini. Katika jumba hilo, Kelvin alisimama mbele ya kioo chake kirefu, akirekebisha suti yake nyeusi na saa ya mkono. Alionekana mtanashati na mtanashati kama kawaida, tayari kwa siku nyingine kazini. Lakini kitu kilikosekana. Alitazama kote chumbani kwake, kisha akageukia meza yake ya kuvaa. Macho yake yalichunguza kila kona. Kisha akasimama. Mkufu wake wa dhahabu, ule wenye jina la familia yake juu yake, ulikuwa umeenda. Alikunja uso. Uko wapi? Alinung'unika mwenyewe. Alifungua drawer zake zote, akaangalia chini ya kitanda. Akageuza mto. Hakuna. Kisha akaita Mary, mtumishi wake, mwanamke mzee, alikimbilia ndani. Ndiyo bwana. Wakati ulisafisha chumba changu jana, uliona mkufu wangu mmoja wa dhahabu, ule wenye jina la familia yangu juu yake. Mary alionekana kushangaa. Oh, hapana bwana, sikuona. Nilisafisha meza yako ya kuvaa, lakini sikuona mkufu wowote hapo. Kelvin aliguna na kusugua paji la uso wake. Sikumbuki hata mara ya mwisho nilivaa mkufu huo. Kwa hivyo, ikiwa unataka, ninaweza kutafuta mkufu tena. Labda ulianguka mahali fulani. Kelvin alitikisa mkono wake. Hapana, ni sawa. Unaweza kwenda. Mary aliinama kichwa chake. Sawa bwana. Aliondoka kimya kimya. Kelvin aliketi ukingoni mwa kitanda chake, bado akifikiria. Mkufu huo nimekuwa nao kwa miaka mingi. Nimeupotezaje? Alitupa mbali na kuelekea kazini. Hakujua mkufu huo sasa ulikuwa na mtu mwingine, mtu aliyekutana naye usiku uliosahaulika. Nyuma katika ulimwengu wa Isabella, Isabella alikuwa amesimama nyuma ya dawati la mapokezi la hoteli akijaribu kuweka macho yake wazi. Macho yake yalikuwa mekundu na kichwa chake kilijisikia kizito. Ilikuwa inazidi kuwa mbaya kila siku. Mwili wake ulikuwa dhaifu. Angekuwa akifanya kazi kisha ghafla ahisi kizunguzungu. Angekuwa amesimama kisha ghafla ahisi kama kuketi chini. Sasa alikuwa amechoka kila wakati, mwenye usingizi kila wakati. Hata baada ya kulala usiku kucha, bado alijisikia kama kufunga macho yake asubuhi iliyofuata. Na wakati mwingine tumbo lake lingegeuka kama lilikuwa likicheza densi. Alasiri moja alienda kusafisha moja ya vyumba, lakini aliishia kuketi kitandani na kuzimia. Mgeni aliingia na akashtuka kumwona amelala. Mgeni alienda moja kwa moja kwa meneja. Baadaye siku hiyo, Isabella aliitwa ofisini kwa meneja. Alionekana mwenye hasira. Isabella, nini kinachoendelea na wewe? Aliuliza. Mimi ninasikitika bwana. Isabella alishangaa. Nimekuwa nikihisi. Umekuwa ukihisi usingizi, dhaifu, kizunguzungu, alisema, akimalizia sentensi yake. Umekuwa mzembe na polepole. Wageni wanalalamika. Hata wafanyakazi wenzako wanasema hivyo. Machozi yalimjaa machoni mwa Isabella. Ninasikitika, sikukusudia. Sijui nini kibaya na wewe, Isabella. Lakini hoteli hii haiwezi kuweka mtu ambaye hastahili kufanya kazi. Isabella aliganda. Moyo wake ulianguka. Umefutwa kazi. Meneja alisema, unaweza kwenda nje ya hoteli. Isabella aliketi kwenye benchi la saruji, akilia macho yake nje. Alishikilia begi lake karibu na kifua chake na kutikisika nyuma na mbele kama mtoto. Nimepoteza kazi yangu tu. Nimepoteza tumaini pekee nililokuwa nalo. Mwili wake ulitetemeka huku akilia. Hakujua nini cha kufanya au wapi pa kwenda. Jioni hiyo, Isabella alirudi kwenye chumba chake kidogo. Mara tu alipofungua mlango, Esther alimkimbilia. Isabella, hukwenda kazini. Nimekuwa na wasiwasi. Isabella alianguka chini, akilia tena. Nilifutwa kazi, alinong'ona. Esther alishangaa. Nini? Kwa nini? Nini kilitokea? Isabella alielezea kila kitu. Jinsi alivyokuwa akihisi kizunguzungu, usingizi, dhaifu, na jinsi ilivyoathiri kazi yake. Esther alimtazama kwa muda.
Isabella, nadhani ujauzito huu unazidi kuwa mgumu. Isabella alifunika uso wake kwa mikono yake. Nitasalimikaje sasa Esther? Hakuna kazi, hakuna pesa, na mimi ni mjamzito. Mungu nisaidie. Esther alimkumbatia kwa nguvu, machozi yakimjaa machoni mwake. Wewe si peke yako. Tutapanga hili. Usikate tamaa, Isabella. Tafadhali usikate tamaa. Wakati huo huo, katika jumba lake, Kelvin alisimama kwenye balkoni yake akiangalia angani. Hakuwa na wazo kwamba msichana anayelia chini, mjamzito na asiye na msaada, alikuwa amebeba damu yake tumboni mwake na mkufu wake wa dhahabu kwenye draw yake. Miaka 5 baadaye, Isabella alikuwa na umri wa miaka 29. Hakuwa tena msichana mdogo aliyehuzunika, ameketi chini na kulia. Maisha hayakuwa rahisi, lakini hakukata tamaa. Baada ya kupoteza kazi yake ya hoteli miaka iliyopita, baadaye alipata kazi nyingine katika mgahawa mdogo, lakini wenye shughuli nyingi kote jijini. Malipo yalikuwa madogo, lakini yalimsaidia kuishi. Alifanya kazi kwa bidii kila siku akiwahudumia wateja, akiosha sahani na kusafisha sakafu. Hakuwahi kulalamika. Alitaka tu maisha bora kwa binti yake. Ndiyo, binti yake. Vera mdogo sasa alikuwa na umri wa miaka 4. Msichana mchangamfu na mrembo. Alikuwa na macho ya mama yake, akili kali na tabasamu tamu zaidi. Isabella alimlea peke yake bila msaada wowote kutoka kwa mwanamume. Esther, rafiki yake bora, alikuwa pale kila wakati katika siku za mapema hadi alipooa na kuondoka. Ingawa Isabella hakuwa na mume, alimpa Vera upendo wote ulimwenguni. Lakini maswali mengine yalikuwa magumu kujibu. Jioni moja tulivu, Isabella na Vera waliketi pamoja katika chumba chao kidogo. Vera alikuwa akicheza na wanasesere wake kimya kimya, lakini uso wake ulionekana wa huzuni. Isabella aliona. "Mtoto wangu, nini kibaya?" aliuliza kwa upole. Vera alitazama juu na macho yenye machozi. "Mama, baba yangu yuko wapi?" Moyo wa Isabella ulianguka. Vera aliendelea, "Marafiki zangu Jeni na Maira, wao huongea kila wakati kuhusu baba zao. Jeni alisema baba yake anamletea biskuti za chokoleti. Maira alisema baba yake anamsomea hadithi za kulala, lakini mimi sina baba." Isabella kwa upole alimvuta karibu. Hakuzungumza mwanzoni. Mikono yake ilitetemeka kidogo alipofungua drawer ya juu ya kabati ndogo ya mbao karibu na kitanda chake. Alitoa mkufu wa dhahabu unaong'aa na maneno K. Williams yamechongwa juu yake. Isabella alitabasamu kwa huzuni na kufuta machozi yake. "Vera, mkufu huu ni wa baba yako," alisema kwa upole. Macho ya Vera yaling'aa. "Kweli?" Isabella alitikisa kichwa. "Ndiyo, hii ndiyo kitu pekee alichoacha nyuma. Simjui jina lake au yuko wapi, lakini mkufu huu unanikumbusha yeye. Na sasa utakukumbusha wewe pia." Vera aligusa mkufu kwa upole kwa vidole vyake vidogo. "Kwa hivyo huu ni mkufu wa baba yangu?" aliuliza, macho yake makubwa kwa mshangao. "Ndiyo mtoto wangu," Isabella alisema, akiuweka shingoni mwake mdogo. "Ni mkufu wa baba yako. Tafadhali usimruhusu mtu yeyote kuugusa. Hii ndiyo kumbukumbu pekee tuliyo nayo juu yake." Vera alitabasamu kwa furaha. "Lu, nitaonyesha marafiki zangu shuleni. Nitawaambia nina baba pia. Nina mkufu wake." Isabella alitikisa kichwa kwa upole. "Hapana Vera. Unaweza kuuonyesha, lakini usimruhusu mtu yeyote kuugusa. Lazima kuulinde." "Nitalinda mama." Vera alitikisa kichwa kwa furaha. "Nitaivaa kila wakati. Sitamkosa baba yangu tena kwa sababu nina mkufu wake sasa." Isabella alimkumbatia kwa nguvu. Machozi yalitiririka mashavuni mwake, lakini wakati huu haukuwa kutoka kwa maumivu. Ilikuwa kutoka kwa upendo na furaha ya kuona binti yake akitabasamu. Wakati huo huo, katika jumba la kifahari mbali, Kelvin aliketi kwenye balkoni na baba yake, Chifu Williams. Walikuwa wanakunywa chai na kuangalia machweo. "Mwanangu," baba yake alianza, "huoi. Utaketi chini na kuoa lini?" Kelvin alicheka. "Hivi karibuni. Baba, nimekuwa nikifikiria juu yake." Baba yake alitabasamu. "Vizuri. Trisha ni msichana mzuri. Nimekutana na familia yake. Ninampenda." "Ndiyo baba, nitaoa Trisha hivi karibuni. Yeye ni mrembo, mwerevu na mwenye tabia nzuri." Lakini kisha Kelvin akasimama. Aliangalia angani kwa kuangalia kwa kufikiri. "Lakini wakati mwingine nahisi kama kuna kitu kinakosekana," aliongeza kimya kimya. Baba yake alimtazama. "Kukosekana? Kama nini?" Kelvin alishikilia mabega yake. "Sijui.
Ni hisia hii isiyo ya kawaida tupu ndani yangu. Nilijaribu kuipuuza, lakini inarudi kila wakati. Baba yake aliguna sana na kuweka kikombe chake chini. Labda ni kwa sababu ya mama yako marehemu. Ulikuwa karibu naye sana, alisema kwa upole. Kelvin alitikisa kichwa polepole. Labda. Unajua nini, baba yake aliendelea. Unahitaji kuoa. Hiyo itakusaidia kujisikia kamili. Utupu huo utaondoka wakati utakuwa na familia yako mwenyewe. Kelvin alitabasamu kidogo. Natumai hivyo baba. Lakini ndani ya moyo wake hakujua kwamba kipande kinachokosekana cha maisha yake kilikuwa msichana mdogo aitwaye Vera, amevaa mkufu wake kwa kiburi, akiita mkufu huo mkufu wa baba yangu. Gari jeusi zuri liliingia polepole kwenye barabara ya nyumba ya kisasa, na kuta nyeupe na sufuria za maua kwenye mlango. Mlango wa dereva ulifunguliwa na mwanamke mchanga wa kifahari aliyevaa vizuri, akatoka nje na viatu virefu. Alikuwa Trisha, rafiki wa kike wa Kelvin. Alionekana kifahari katika mavazi yake yaliyofaa, nywele zake za kali zikicheza huku akitembea. Alishikilia mkoba wa mbuni na alivaa mapambo mepesi ambayo yalimfanya aonekane tajiri na amepambwa. Trisha alikuwa ameelimika sana, jasiri na maridadi. Kila kitu juu yake kilipiga kelele, nguvu na uzuri. Alipanda ngazi na kubonyeza kengele ya mlango. Cynthia, aliita kwa furaha. Mlango ulifunguliwa. Cynthia, rafiki yake bora, alimkumbatia kwa nguvu. Oh Trisha, angalia wewe. Ingia. Waliingia sebuleni wakicheka. Mahali palikuwa safi na kifahari kama Cynthia. Yeye pia alikuwa mrembo na amejaa ujasiri. Walipoketi, Cynthia alimimina juisi kwenye glasi mbili. Kwa hivyo niambie, Cynthia aliuliza na tabasamu la kucheza. Mwanamume wako yukoje, Kelvin? Trisha alitabasamu kwa aibu na kuchukua sipsi. Yuko sawa, alisema. Anafanya kazi kwa bidii kama kawaida. Unamjua? Cynthia aliinua nyusi zake. Kwa hivyo atakuja lini kupendekeza? Trisha aliguna sana na kuangalia chini kwenye glasi yake. Hajasema chochote, Trisha alijibu. Sijui anasubiri nini. Ninampenda sana Cynthia. Lakini sijui ikiwa ana mipango yoyote ya kuketi. Cynthia aliketi. Unamaanisha nini? Nyinyi wawili mnaonekana wenye furaha pamoja kila wakati. Wewe hufanya tabasamu kila wakati, kusafiri, kuchukua picha nzuri. Trisha alitikisa kichwa polepole. Ndiyo, tuna furaha. Lakini wakati mwingine anakuwa kimya tu, asiyejali, kama anafikiri sana. Ninapomuuliza nini kibaya, anacheka tu na kusema chochote. Lakini najua kitu kinamsumbua. Cynthia alimtazama kwa uangalifu. Trisha, una uhakika hafikiri juu ya mwanamke mwingine? Macho ya Trisha yalipanuka kidogo. Hiyo ilikuwa mawazo yangu ya kwanza pia. Nimekuwa nikimwangalia kwa karibu. Ninafuatilia simu yake. Niliweka kifuatiliaji. Ajui. Cynthia alishangaa na kufunika mdomo wake kwa mshtuko. Ulifanya nini? Ndiyo, Trisha alisema kwa ujasiri. Lakini sijamwona akizungumza au kumpigia simu mwanamke mwingine yoyote. Washirika wake wa biashara tu na marafiki wachache wa zamani. Kwa hivyo sidhani kama ana cheat. Cynthia alitabasamu kwa ufisadi. Unataka apendekeze sawa? Trisha alitikisa kichwa haraka. Ndiyo, nataka anioe. Nataka kuwa Bibi Williams. Cynthia alicheka. Wacha nikwambie siri niliyotumia kwa huyu mwanamume wangu. Unaona pete hiyo kwenye kidole changu? Alinyanyua mkono wake wa kushoto na kuonesha pete yake ya uchumba. Trisha aliegemea ndani. Niambie, Cynthia alinong'ona kama ilikuwa siri kubwa. Nilimwambia nilikuwa mjamzito. Taya ya Trisha ilianguka. Nini? But ulikuwa mjamzito kweli? Cynthia alitikisa kichwa, akicheka. Hapana, sikuwa. Nilitaka tu anichukue kwa uzito. Wiki mbili baadaye, alipendekeza. Trisha alikuwa ameshangaa. Lakini nini ikiwa atagundua wewe si mjamzito? Cynthia aligeuza macho yake. Aliponiuliza baadaye, nilimwambia nilipoteza ujauzito, na hiyo ilikuwa mwisho. Hata alinisikitikia. Kufikia wakati huo, tulikuwa tayari tumechumbiwa. Wanaume ni kama hivyo. Trisha alikuwa kimya kwa muda. Unafikiri ninapaswa kufanya vivyo hivyo na Kelvin? Aliuliza polepole. Cynthia alitabasamu. Ikiwa unataka kumwoa kweli, ndiyo, yeye ni tajiri, mtanashati. Unampenda? Fanya tu. Mara tu anapoamini unamchukua mtoto wake, Atapendekeza mara moja. Hakuna mwanamume anayetaka kupoteza mtoto wake au picha yake. Trisha aliangalia nafasi, akifikiria. Macho yake yalibadilika polepole. Alikumbuka Kelvin akimwambia, nitaketi hivi karibuni. Lakini pia alikumbuka jinsi mara nyingi aliketi kimya, amepotea katika mawazo. Sawa, Trisha alisema kwa upole. Nitafanya. Nitamwambia mimi ni mjamzito. Wakati huo huo, Vera mdogo alikuwa akicheza na wanasesere wake nyumbani. Aliangalia mkufu wa dhahabu uliokuwa umening'inia kifuani mwake na kutabasamu. Nina baba, alinong'ona mwenyewe, na mkufu huu unathibitisha. Katika ulimwengu uliojaa siri, mipango na uongo, msichana mmoja mdogo alikuwa akishikilia ukweli pekee aliokuwa nao. Jua lilikuwa linang'aa kwa upole wakati gari nyeusi ya Trisha iliingia katika jumba la Williams. Mlinzi alifungua lango kwa tabasamu kubwa. Kila mtu alijua alikuwa nani, mwanamke wa Kelvin. Alitoka nje ya gari katika gauni nyekundu, visigino vyake vilibonyeza kwa upole kwenye sakafu ya marumaru. Mapambo yake yalikuwa bila kasoro na mkoba wake uliangaza chini ya jua. Alipokwenda kwenye mlango, mlango ulifunguliwa kabla ya kugonga. Kelvin alisimama hapo akitabasamu kwa furaha. Trisha, aliita. Alitabasamu kwa utamu. Halo mpenzi. Alimvuta ndani ya kumbatio la joto na kumbusu shavu lake. Nilikukosa, alinong'ona. Nilikukosa pia, alijibu. Kelvin alishika mkono wake huku akitembea ndani ya jumba kubwa. Mahali palikuwa harufu nzuri kama maua ghali na sakafu iliyopambwa. Njoo, wacha nikuonyeshe kitu, alisema kwa furaha, karibu kama mvulana. Alimpeleka kwenye chumba cha kupumzika na kucheza wimbo laini kwenye spika ya muziki. Wote wawili walicheka na kuanza kucheza polepole. Trisha alitazama kote nyumbani. Kila kitu kinaonekana kamili sana hapa. Sio kamili hadi utakapokuwa hapa kila wakati, Kelvin alijibu kwa kupepesa jicho. Trisha alicheka. Waliketi pamoja kwenye kochi. Mkono wa Kelvin ulicheza kwa upole na vidole vyake. Lakini baada ya muda, aliona Trisha alikuwa kimya. Alimtazama kwa uangalifu. Unaonekana tofauti leo. Uko sawa? Trisha alitazama chini kama alikuwa na woga. Kisha polepole alisema, Kelvin, nina kitu cha kukuambia. Aliegemea mbele akihusika. Ni nini? Uko sawa? Trisha alichukua pumzi ndefu na kuweka mkono juu ya tumbo lake. Mimi ni mjamzito. Kimya. Macho ya Kelvin yalipanuka. Mdomo wake ulifunguka kidogo, lakini hakuna sauti iliyotoka. Kisha kama wimbi la furaha lilimgonga. Alisimama haraka na kupiga kelele, nini? Trisha alisimama polepole, akijifanya kuwa na aibu. Nitakuwa na mtoto wako, Kelvin. Kelvin alikuwa na furaha sana. Alimuinua kutoka ardhini na kumzungusha kwa upole. Trisha, Mungu wangu, uko serious? Tunapata mtoto. Alicheka. Alimkumbatia kwa nguvu. Hii ndiyo habari njema zaidi niliyowahi kusikia. Alibusu paji la uso wake, macho yake yamejaa furaha. Siwezi kuamini hili. Nitakuwa baba. Kisha akasimama. Akamtazama machoni na kusema, kwa kweli, baba yangu na mimi tutakuja kumuona wazazi wako hivi karibuni. Lazima tufanye jambo sahihi. Trisha alitabasamu kwa utamu, ingawa hatia iliketi kimya moyoni mwake. Ndiyo, Kelvin. Nitakuwa ninasubiri. Lakini ndani kabisa, alijua hakukuwa na mtoto. Bado. Wakati huo huo, mbali kote mji, Vera mdogo alikimbia nyumbani na kuchora mkononi mwake. Alikuwa amechora mkufu wa baba yake shuleni na kuupaka rangi na crayons. Mama, mama, angalia nilichochora, aliita. Isabella alitoka jikoni ndogo na tabasamu. Ni nini upendo wangu? Vera aliinua karatasi juu. Mkufu wa baba yangu. Macho ya Isabella yalijaa machozi tena. Alitembea, akaketi chini na kumkumbatia Vera kwa nguvu. Mama, nakupenda, Vera alisema kwa upole. Isabella alitabasamu. Nakupenda pia mtoto wangu. Na bila kujua, upande mwingine wa mji, Kelvin alikuwa karibu kupanga harusi wakati binti yake halisi alikuwa amechora picha ya mkufu wake katika chumba kidogo na kuta zinazomenyuka. Hatima ilikuwa inatazama na ukweli ulikuwa unajitayarisha polepole kulipuka. Ilikuwa alasiri ya moto. Hewa ilikuwa kavu na kila kitu kilijisikia kizito. Katika chumba kidogo kimya, Isabella alilala dhaifu kwenye godoro lake nyembamba. Jasho lilifunika uso wake. Kichwa chake kilikuwa kinapiga. Mwili wake ulikuwa unawaka. Hakuweza kusonga kwa shida. Vera, aliita kwa upole. Msichana mdogo alikimbia kutoka jikoni. Bado alivaa mkufu wake wa thamani Wa baba yake shingoni mwake kama hazina. "Ndiyo mama?" aliuliza, uso wake umejaa wasiwasi. Isabella alinyoosha mkono kwa mkoba wake na kutoa pesa na mikono iliyotetemeka. "Tafadhali kimbia kwa duka la dawa chini ya barabara. Nunua dawa ambazo daktari aliandika kwa ajili yangu. Waonyeshe noti hii. Najisikia dhaifu sana." Vera alichukua pesa na noti, alitikisa kichwa haraka na kufuta machozi yake. "Nitaenda sasa mama. Ninaahidi kurudi haraka." Isabella alitabasamu dhaifu. "Kuwa mwangalifu, sawa? Na usipoteze mkufu wako." "Sitapoteza mama." Vera aligeuka na kukimbia. Kwenye barabara ya jiji yenye shughuli nyingi, SUV nyeusi ilisonga polepole kando ya barabara hiyo hiyo. Ndani aliketi Kelvin, akiangalia nje ya dirisha kimya kimya. Alikuwa amezama katika mawazo. Habari za ujauzito wa Trisha bado zilikuwa zikigonga kichwani mwake. "Nitakuwa baba," alinong'ona mwenyewe. Lakini kitu hakikujisikia sawa. Kifua chake kilikuwa kimekazwa. Hakuweza kuelezea kwa nini alihisi hivyo. Aliangalia nje ya dirisha, amepotea kimya. Wakati huo huo, kitu kilitokea. Msichana mdogo alikimbia kuvuka barabara, akilia na kushikilia mkufu wake huku akikimbia. Watu walikuwa wakimtazama, lakini hakuna aliyemzuia. Moyo wa Kelvin uliruka. Kitu kuhusu mtoto, kitu kuhusu machozi yake, kilimgusa sana. "Simamisha gari," Kelvin alisema ghafla. Dereva alipiga breki haraka. "Bwana, simamisha gari sasa." Kabla ya dereva kuuliza kitu kingine chochote, Kelvin alifungua mlango na kuruka nje. Alikimbia baada ya msichana mdogo. "Bebi, haya mtoto, simama," aliita kwa upole. Msichana mdogo, Vera, aligeuka na kuangalia nyuma. Mashavu yake yalikuwa ya mvua. Viatu vyake vya kuteleza vilikuwa na vumbi. Mkono wake mdogo ulishika pesa kwa nguvu. Kelvin polepole aliinama mbele yake akipumua haraka. "Kwa nini unalia?" aliuliza. Vera alifuta macho yake. "Mama yangu ni mgonjwa. Ninaenda kumnunulia dawa." Kelvin alimtazama kwa karibu na akaganda. Macho yake yalianguka kifuani mwake. Palikuwa pale mkufu wake, mkufu wake wa dhahabu, ule wenye jina la familia yake, K. Williams. Macho ya Kelvin yalipanuka. Alijisikia kama ardhi chini ya miguu yake ilikuwa inatikisika. Alinyoosha kidole kwenye mkufu polepole, karibu anaogopa kuzungumza. "Wapi? Umeupata wapi mkufu huu?" aliuliza, sauti yake ikitetemeka. Vera alirudi nyuma kidogo. "Usiuguse," alisema haraka. "Mama yangu alisema nisimruhusu mtu yoyote kugusa mkufu wa baba yangu." Kelvin alimtazama, hawezi kuzungumza kwa muda. "Kwa nini mkufu wa baba yako?" alinong'ona. "Ndiyo," Vera alitikisa kichwa. "Mama yangu alinipa. Alisema ndiyo kitu pekee ambacho baba yangu aliacha." Kifua cha Kelvin kilikaza, mikono yake ilikuwa inatetemeka. "Nani? Baba yako ni nani?" aliuliza tena. Vera alionekana kuchanganyikiwa. "Sijui, mama hakuwahi kuniambia, lakini alisema mkufu huu ni." Kelvin alibadilika, pumzi yake ikikwama kooni mwake. Mtoto huyu, msichana huyu mdogo alikuwa amevaa mkufu wake uliopotea muda mrefu. Hakuweza kuamini. "Na mama yako?" aliuliza kwa uangalifu. "Jina lake ni nani?" "Isabella. Mama yangu ni Isabella. Yeye ni mgonjwa hivi sasa. Ninaenda kununua dawa. Nyumba yako iko wapi?" Kelvin aliuliza haraka. "Iko mbali." Vera alinyoosha kidole chini ya barabara. "Iko karibu huko." Kelvin alisimama haraka. Aligeuka kwa dereva wake ambaye alikuwa amepaki na kutoka nje ya gari. "Nenda kwenye duka la dawa la karibu na ununue kila kitu kwenye orodha hiyo," alisema, akimkabidhi karatasi Vera alikuwa ameshikilia. Dereva alitikisa kichwa na kuondoka mara moja. "Njoo Vera," Kelvin alisema kwa upole. "Nipeleke kwa mama yako." Na mkono kwa mkono, bilionea huyo alimfuata msichana mdogo, mkufu wake mwenyewe ukipepea shingoni mwake mdogo na ukweli wa ajabu ukingoja pembe tu. Moyo wa Kelvin ulikuwa unapiga haraka huku akimfuata Vera mdogo chini ya barabara nyembamba. Alishika mkono wake kwa nguvu, bado akivuta pumzi kutokana na kulia, miguu yake midogo ikigonga haraka kwenye barabara mbaya. Mkufu wa dhahabu uliruka kwa upole kifuani mwake. Mebelena, mkufu wake uliopotea, ule ule hakuwa ameona kwa zaidi ya miaka 5. Aliupataje? Isabella, huyu ni nani? Je, inaweza kuwa? Mawazo mengi yalijaza kichwa chake, lakini aliendelea kutembea. Barabara ilikuwa mbaya na yenye vumbi. Nyumba ndogo ziliweka barabara. Mbwa walibweka kwa mbali. Nguo zilining'inia kutoka kamba nje ya nyumba maskini. Ilikuwa sehemu ya mji Kelvin hakuwa amewahi kutembelea katika maisha yake yote.
Aliangalia chini kwa Vera tena. Nywele zake laini, za kali, macho yake ya hatia, sauti yake ndogo. Kitu ndani yake kiligusa sehemu ya yeye hata hakujua bado ilikuwa hai. Kwenye nyumba ya Isabella, Isabella alilala dhaifu kwenye godoro lake nyembamba, hawezi kuweka macho yake wazi kwa shida. Alijaribu kuketi, lakini mwili wake ulijisikia kama hauna mifupa. Vera yuko wapi? Alinong'ona mwenyewe. Kwa nini bado hajarudi? Alijitahidi kusimama, lakini miguu yake ilitoa. Aliketi nyuma na kufunika uso wake kwa mikono yake. Machozi yalitiririka chini ya mashavu yake tena. Alikuwa amechoka, amechoka sana kupigana peke yake. Nje, Vera alisimama mbele ya mlango wa mbao. Hii ndiyo nyumba yangu. Kelvin alitazama kote. Mahali palikuwa ndogo, ya zamani na iliyovunjika. Alikuwa kimya. Vera alifungua mlango na kukimbia ndani. Mama, mama, nimerudi. Nimemleta mtu. Kelvin aliingia polepole nyuma yake. Macho yake yalipobadilika na chumba kidogo, alimuona Isabella. Alikuwa amelala kwenye mkeka wa sakafu, akitokwa na jasho na rangi, mkono wake ukibonyeza kichwani mwake. Aligeuza kichwa chake polepole na macho yake yakakutana na ya Kelvin, lakini Kelvin hakumtambua. Bado alitembea mbele polepole. Habari, wewe ni Isabella? Isabella alitikisa kichwa kwa udhaifu. Ndiyo, wewe ni nani? Nilimwona binti yako akilia barabarani, Kelvin alisema kwa upole. Sikuweza kumwacha. Alisema wewe ni mgonjwa. Isabella aligeuka kwa Vera. Ulimfuata mtu? Vera: hapana mama, alinisaidia. Yeye ni mzuri. Alimwambia dereva wake anunue dawa zako. Isabella alijaribu kuzungumza, lakini alikohoa badala yake. Kelvin haraka alimkimbilia na kumsaidia kuketi. Usiongee, pumzika tu. Dereva wangu anakuja na dawa. Isabella alimtazama kwa kushangaza. Uso wake ulijisikia ukoo, lakini kichwa chake kilikuwa kinazunguka. Kelvin kwa upole aliweka mto nyuma ya mgongo wake na kumpitisha kikombe cha maji. Utakuwa sawa. Sawa, alisema kwa upole. Isabella alitikisa kichwa, bado amechanganyikiwa juu ya yeye alikuwa nani. Dakika chache baadaye, dereva alirudi na begi ndogo nyeusi iliyojaa dawa. Kelvin alikusanya na kumpa Isabella dawa, akimsaidia kuzichukua na maji. Vera aliketi kando ya mama yake, akimkumbatia kwa nguvu. Isabella alikuwa dhaifu, lakini anashukuru. Asante bwana. Sijui wewe ni nani, lakini asante sana. Kelvin alitoa tabasamu ndogo. Sio lazima kunishukuru. Sikuweza kupita binti yako hivyo. Alisimama akatazama kote chumbani kidogo, na macho yake yakarudi kwa Vera. Alitabasamu. Una msichana mwenye nguvu. Ananikumbusha mtu. Isabella alitabasamu kidogo. Yeye ndiye tu niliye naye. Kelvin alitikisa kichwa polepole, moyo wake ukihisi mzito tena. Aliangalia mara ya mwisho kwenye mkufu uliokuwa umening'inia shingoni mwa Vera, lakini bado hakukumbuka usiku alipoupoteza. Hakujua mwanamke aliyelala mbele yake alikuwa yule yule kutoka usiku huo uliofichwa miaka 5 iliyopita. Hakujua mtoto huyu anaweza kuwa jibu la utupu katika nafsi yake. Lakini hatima ilikuwa imemleta hatua moja karibu, na ukweli sasa ulikuwa umeketi katika chumba hicho hicho. Isabella alikuwa anajisikia vizuri kidogo sasa. Dawa Kelvin aliyoleta ilikuwa imeanza kufanya kazi. Aliketi na Vera akipumzika kwa upole kando yake. Isabella alimtazama Kelvin na kusema kwa upole, asante bwana. Asante kwa kunisaidia mimi na binti yangu. Sio lazima, lakini ulifanya. Kelvin alitoa tabasamu ndogo, kisha akafuta koo lake. Kitu kilikuwa kwenye akili yake tangu alipoingia kwenye chumba hicho. Tafadhali usikose, alisema kwa uangalifu, sauti yake chini. Lakini naweza kukuuliza kitu cha kibinafsi? Isabella alibadilika, akashangaa. Ndiyo bwana. Alimtazama Vera tena, kisha akaelekeza kwa upole. Mkufu ule ambao binti yako amevaa, umeupata wapi? Aliniambia ni mkufu wa baba yake. Alikataa hata kuniruhusu niuguse. Isabella alimtazama binti yake, kisha mkufu. Ndiyo, ulikuwa wa baba yake, alisema polepole. Moyo wa Kelvin ulipiga. Je, unaweza kuniambia uliupataje? Isabella alivuta pumzi ndefu. Mikono yake ilikuwa inatetemeka alipoiweka mapajani mwake. Yote yalianza miaka 5 hivi iliyopita, alianza, sauti yake ikitetemeka, lakini ikiwa wazi. Nilikuwa nimepata kazi mpya. Rafiki yangu bora, Esther, alifurahi sana kwa ajili yangu. Alisema tunapaswa kwenda klabu kusherehekea. Sikutaka kwenda, lakini alinishawishi. Isabella alisimama na kuangalia chini kwenye vidole vyake.
Usiku huo nilikuwa najisikia kizunguzungu. Nilikuwa na maumivu ya kichwa na mtu fulani alinipa kitu cha kunywa. Sijui hata ilikuwa nini, lakini ilinifanya nizidiwe na kizunguzungu. Kwa hiyo, nilipanda gorofa kwenye hoteli, nikaingia chumbani na nikalala tu kitandani. Machozi polepole yalimjaa machoni mwake alipokumbuka. Nilipoamka asubuhi iliyofuata, mwanamume alikuwa ameondoka. Sikuona uso wake. Sikujua alikuwa nani, lakini niliona mkufu huu ukiwa umelala kitandani karibu nami. Alimtazama Kelvin, maumivu machoni mwake. Niliuweka kwa sababu sikujua kingine chochote. Mwezi mmoja baadaye, niligundua nilikuwa mjamzito. Sauti ya Isabella ilivunjika. Kwa hiyo, kwa nini unauliza kuhusu mkufu? Unaujua? Kelvin alikuwa kimya kwa muda mrefu. Macho yake yalikuwa yametua kwenye mkufu. Uso wake ulionekana kama ameona mzimu. Kisha kwa sauti laini alijibu, mkufu huo ni wangu. Isabella alishangaa. Mkono wake uliruka mdomoni mwake. Nini? Ninasikitika sana, Kelvin aliendelea. Sikuwahi kujua. Sikukumbuka hata usiku huo hadi sasa. Macho ya Isabella yalipanuka. Wewe ulikuwa mwanamume. Wewe ni baba wa Vera. Kelvin alitikisa kichwa polepole, moyo wake ukiwa mzito. Ndiyo, nilipoteza mkufu huo miaka 5 iliyopita. Nilienda klabu ya Vortex. Nilikuwa napitia mengi. Mtu niliyemwamini alinikana. Nilikuwa nimeshuka moyo, nilikunywa sana. Na wanaume wangu walinipeleka kwenye chumba cha hoteli kupumzika. Alimtazama Isabella machoni. Nilipofika chumbani, nilikuona umelala pale. Nilidhani ulikuwa mtu aliyemleta kunifariji. Nilikuwa tayari nimelewa na nje ya akili yangu. Machozi yalitiririka usoni mwa Isabella. Ah, Mungu wangu, ninasikitika sana Isabella, Kelvin alinong'ona. Sikujua, sikuwa na wazo. Sikuwahi kufikiria usiku huo ungetokeza mtoto ndani yake. Vera alionekana kuchanganyikiwa, lakini alimshikilia Isabella kwa nguvu. Isabella alifunika mdomo wake, akitetemeka kwa hisia. Kwa hiyo miaka hii yote, nilimlea peke yake. Sikujua hata baba yake alikuwa nani. Kelvin alipiga magoti karibu naye, sauti yake imejaa majuto. Siwezi kubadilisha yaliyopita, lakini ninaweza kuirekebisha sasa. Aliangalia machoni mwa Vera. Mimi ni baba yako, alisema kwa upole. Vera alipiga kichwa chake, akimtazama kwa karibu, macho yake yamepanuka. Isabella alilia zaidi. Ninasikitika sana kwa kila kitu, Kelvin alisema tena. Kwa kukuacha peke yako kumlea, kwa kutokuwepo. Nataka kurekebisha. Tafadhali, njoo nami. Isabella aliangalia juu, akishtuka. Nini? Njoo nami, Kelvin alisema, akishika mkono wake. Wewe na Vera, wacha nikutunze nyote wawili. Njoo nyumbani kwangu. Wacha niwe baba kwake. Isabella hakuweza kuongea. Alimtazama binti yake, mkufu, mwanamume mbele yake. Kila kitu kilikuwa kinatokea haraka sana, lakini kwa namna fulani moyo wake ulimwamini. Baadaye jioni hiyo, SUV nyeusi ilisimama mbele ya jumba la Williams. Taya ya mlinzi ilianguka alipomwona Kelvin akitoka, akishika msichana mdogo kwa mkono mmoja na kumsaidia mwanamke kwa mwingine. Isabella alitazama kote, akishtuka na ukubwa wa jumba hilo. Vera alishangaa. Lo, mama, huu ni jumba la kifalme. Kelvin alitabasamu kwa upole. Hii ni nyumba yako sasa. Ndani ya jumba la Williams, hali ilikuwa imebadilika. Isabella alisimama katika jikoni kubwa na macho mapana. Sakafu za marumaru zinazong'aa, friji ya fedha ya kifahari, kabati za glasi. Ilikuwa kama ndoto. Vera alikuwa anacheka huku akichunguza nyumba, akikimbia juu na chini ya zulia laini sebuleni. Kelvin alisimama kwenye ngazi, akitabasamu huku akiwatazama. Kwa mara ya kwanza katika muda mrefu, alihisi amani moyoni mwake. Alikwenda kwa Isabella. Inabidi niende kazini sasa, alisema kwa upole. Isabella aligeuka. Sawa bwana. Asante tena kwa kila kitu. Kelvin alitabasamu. Tafadhali, hakuna bwana tena. Niite tu Kelvin. Na ikiwa una njaa, jisikie huru kula. Kila kitu kiko jikoni. Jisikie uko nyumbani. Kisha aliinama na kumchukua Vera, akimzungusha kwa upole mikononi mwake. Binti mfalme wangu, alisema na tabasamu kubwa. Baba anaenda kazini sasa. Kuwa msichana mzuri. Sawa. Vera alitikisa kichwa na kukumbatia shingo yake kwa nguvu. Kwa heri baba. Kelvin alimbusu paji la uso wake na kumweka chini. Alichukua funguo za gari lake na kutoka nje ya jumba na tabasamu usoni mwake. Masaa 3 baadaye, honi kubwa ya gari ilisikika kutoka nje.
Gari nyeusi lilisimama mbele ya jumba la Williams. Lango lilifunguliwa na mwanamke akatoka nje na visigino. Trisha alionekana mzuri kama kawaida, amevaa mavazi ya kifahari na amebeba begi la mbuni. Lakini tabasamu lake lilififia mara tu alipoingia ndani ya nyumba na kumwona Isabella amesimama karibu na meza ya kulia na Vera akicheza na mwanasesere karibu. Macho ya Trisha yalipungua kwa ukali. "Wewe ni nani?" aliuliza, sauti yake ikipanda. "Unafanya nini hapa?" Isabella aligeuka akishtuka. "Ninasikitika mama. Bwana Kelvin alinialika. Alinileta mimi na binti yangu hapa jana." Trisha polepole alitembea karibu, macho yake yakimchunguza Isabella kutoka kichwa hadi vidole. Alikunja uso kwa kuchukizwa. "Tafadhali ondoka mahali hapa sasa. Wewe si wa hapa." Macho ya Isabella yalipanuka. "Tafadhali mama, usitutupe nje Bwana Kelvin." "Nilisema ondoka." Trisha alishangaa. Isabella alimshikilia Vera kwa nguvu na kurudi nyuma, lakini Trisha alikuwa na hasira. Alitembea mbele na kumsukuma Isabella kuelekea mlangoni. "Toka nje ya nyumba hii!" alipiga kelele. Isabella alijikwaa, bado amemshikilia Vera, lakini katikati ya mapambano, Vera aliteleza kutoka mikononi mwake na kuanguka. Aligonga uso wake kwenye ukingo mkali wa lango na kupiga kelele kwa sauti kubwa kwa maumivu. "Mama, uso wangu!" alipiga kelele. Isabella alipiga magoti haraka, akimuinua binti yake anayetoka damu. "Tafadhali angalia umefanya nini," alilia. Trisha alikunja mikono yake. Hiyo ndiyo hutokea wakati unapoingia mahali ambapo si pako. Alirudi ndani, akifunga mlango kwa nguvu. Isabella na Vera waliketi karibu na lango nje ya jumba kwa masaa. Jua lilikuwa moto na hawakuwa wamekula chochote. Isabella alirarua kipande cha kitambaa kubonyeza kwenye jeraha la shavu la Vera. Msichana mdogo alilia kwa upole mikononi mwake. Jioni ilikuja. Gari la Kelvin liliingia. Alipofika lango, alimwona Isabella na Vera wameketi chini nje. Moyo wake uliharakisha. Aliruka nje ya gari na kukimbilia kwao. Nini kilitokea? Alipiga magoti mbele ya Vera, akaona jeraha usoni mwake na kumtazama Isabella. Sauti ya Isabella ilikuwa inatetemeka. Yule yule bibi yako alitutupa nje. Alisema hatupaswi kuwa ndani ya nyumba yako. Alinisukuma na Vera alianguka na kuumia. Uso wa Kelvin uligeuka giza kwa hasira. Ingia ndani, alisema haraka. Nyote wawili ingia ndani sasa. Alifungua lango kwa upana na kuwasaidia kuingia. Walipoingia ndani, alimwona Trisha ameketi sebuleni akitazama sinema, akinywa kinywaji kama hakuna kitu kilichotokea. Hasira ya Kelvin ililipuka. Alikwenda moja kwa moja kwake na kumnyakua kutoka kwenye kochi kwenda chumbani sasa. Nini kinaendelea? Hakujibu. Alimpeleka chumbani kwake na kufunga mlango nyuma yao. Ndani ya chumba cha kulala cha Kelvin. Nini kibaya na wewe Trisha? Alipiga kelele. Ulimwona mtu ndani ya nyumba yangu na badala ya kunipigia simu ulimtupa nje. Ulimsukuma. Ulimfanya msichana mdogo aanguke na kuumia. Trisha alikunja mikono yake. Yeye ni nani? Kwa nini yuko hapa? Ulimleta ndani ya nyumba yako bila kuniambia. Msichana huyo mdogo ni binti yangu. Kelvin alipiga kelele. Mdomo wa Trisha ulianguka wazi. Nini? Ndiyo damu yangu, mtoto wangu mwenyewe. Niligundua tu siku chache zilizopita. Na wewe ulimfanya aone njaa, ulimsukuma na kumuumiza. Macho ya Trisha yalikuwa mapana. Lakini mimi ni mjamzito kwako. Kwa hiyo, Kelvin alipiga kelele. Kwa sababu wewe ni mjamzito, ninapaswa kumtupa binti yangu mwenyewe, mtoto niliyemwacha kwa miaka 5 bila kujua. Alirudi nyuma na kunyoosha kidole kuelekea mlangoni. Ili lisitokee tena Trisha. Usiwaguse kamwe. Usiwahi kumkaribia Vera tena, au ninaapa nyumba hii haitakuwa tena nyumba yako. Trisha alisimama ameganda, na kwa mara ya kwanza aligundua kitu cha kutisha. Kelvin alikuwa anaanza kumjali sana Isabella na Vera, na polepole alikuwa anapoteza nafasi yake moyoni mwake. Anga lilikuwa la kijivu asubuhi hiyo. Nyumba ilijisikia kimya, kimya sana. Trisha aliketi peke yake sebuleni, macho yake yamevimba kutokana na kulia usiku kucha. Jumba ambalo hapo awali lilimfanya ajisikie fahari sasa lilijisikia baridi na mbali. Alisikia hatua za miguu. Kelvin alikuwa anashuka ngazi. Alivaa shati rahisi na jeans, lakini kitu kilikuwa tofauti juu yake. Alionekana mtulivu, huru. Alikwenda na kusimama mbele yake. Trisha polepole alisimama. Kelvin, tafadhali niruhusu nielezee. Sikuwahi kukusudia kukuumiza.
Kelvin alivuta pumzi ndefu. Najua, lakini bado ulifanya. Trisha alishusha macho yake. Nimekuwa nikifikiria, Kelvin aliendelea. Unajua kwa nini sikuwahi kukupendekeza? Kwa nini niliendelea kuchelewesha? Trisha alitikisa kichwa polepole, machozi yakitiririka mashavuni mwake. Ni kwa sababu sikuwa na uhakika, Kelvin alisema kwa upole. Miezi yote hiyo tuliyotumia pamoja. Ndiyo, tulicheka, tulisafiri, tulitabasamu kwenye picha, lakini ndani kabisa nilijisikia tupu, kama nilipoteza kitu ambacho sikuweza kutaja. Alisimama na kuangalia nje ya dirisha ambapo Isabella na Vera walikuwa bustanini wakicheka na kumwagilia maua. Kisha akageuka tena kwa Trisha. Sasa najua nilichokuwa nakikosa. Moyo wangu ni wao, Vera na Isabella. Sikuwapata tu, nilipata amani nao. Amani halisi, aina ambayo sijawahi kuwa nayo hapo awali. Trisha alianza kulia. Lakini nilikupenda. Ninaamini ulifanya hivyo, Kelvin alisema kwa upole. Lakini upendo halisi hautokani na uongo au hila. Ulijaribu kulazimisha kitu ambacho hakikukusudiwa kuwa. Alitembea karibu na kushika mkono wake kwa upole. Sina hasira. Sijawa na uchungu, lakini najua sasa kwamba nilikuwa natembea katika mwelekeo mbaya. Nilikuwa natafuta furaha mahali ambapo haikuwepo. Trisha aliangalia mbali, moyo wake ukivunjika. Nakutakia mema Trisha. Kweli nafanya. Lakini sura hii imekwisha. Aliachilia mkono wake na polepole akaondoka. Baadaye jioni hiyo, Isabella alisimama kwenye balkoni, upepo ukicheza na nywele zake. Vera alikimbilia kwake, akicheka na taji ya maua kichwani mwake. Nadhani nini mama? Baba alisema, tunaenda nje kesho. Sisi sote watatu. Isabella alitabasamu na kumwinua binti yake mikononi mwake. Kelvin alitoka nje na kuwafunga mikono yake karibu nao wote wawili. Na kwa wakati huo rahisi, familia mpya ilizaliwa. Maadili ya hadithi: upendo hauwezi kulazimishwa. Upendo halisi haujengwi juu ya uongo au hila. Unakuwa kupitia ukweli, fadhili na amani. Wakati mwingine vitu tunavyotafuta tayari viko karibu nasi, vinasubiri kupatikana katika maeneo yasiyotarajiwa zaidi. Asante sana kwa kufuatilia simulizi hii, na kama umesoma kitu kutokana na simulizi hii, bonyeza kitufe cha subscribe na uwashe kengele ya arifa ili uwe wa kwanza kupata hadithi zetu pindi tu tunapozipeperusha, na pia like video hii ili pia nasi tuone uko pamoja nasi, na pia ucomment hapo chini unatazama ukiwa wapi na umejifunza nini kutokana na simulizi hii.